Wangapi wako tayari kwa ajili ya maneno ya Mungu? Leo tuna mtumishi wa Mungu ambaye atatuletea maneno ya Mungu, na wewe mtumishi sio mimi. Mungu aliponiita niingie kwenye utumishi, kabla sijaingia nilienda kusoma. Sisi wachungaji wa Assemblies of God tunaamini juu ya elimu. Tunasema wito ni jambo binafsi. Kwanza hatuendaki kusomea uchungaji. Uchungaji ni wito. Jamani, amina. Ni wito binafsi kati ya mtu na nani? Na Mungu. Lakini ukishapata huo wito, tutakushauri kama unataka kufanya sasa full time ministry, tutakushauri nenda chuo cha Biblia. Sasa wako watu wanaotushutumu ya kwamba bwana hawa hawaamini Roho Mtakatifu. Sio kweli. Sisi tunaamini juu ya Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Lakini unajua Yesu aliitwa nani? Mwalimu, au kwa Kiebrania Rabi. Kwa nini? Kwa sababu alipowaita wanafunzi kabla hajawatuma alikaa nao akawafundisha kwa miaka 3. Wale wanaosemaga kwamba Roho Mtakatifu anatosha, Yesu angeweza tu kuwaita akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu nendeni shambani. Akakaa nao miaka 3 akiwafundisha. Si unakumbuka hata kuomba ilibidi wamwambie Yesu tufundishe namna ya kuomba. Sasa angewatumaje jamaa hata kuomba hawajui? Angewatumaje watu hata imani hawajui? Angewatumaje watu hawajui hata kwa nini Yesu amekuja? Maana mwanzoni mwanzoni walifikiri Yesu atakuja kuwa mfalme. Baadaye akawaambia hapana, ufalme wangu sio wa dunia hii, ufalme wetu sisi ni wa namna nyingine. Angewatumaje watu ambao walifikiri uongozi ni utawala, ikabidi awaambie kuna tofauti kati ya uongozi wa kiroho na uongozi wa nini? Wa kidunia. Alipomaliza kuwafundisha, ndipo sura ya 17 ni kama anahitimisha na anawatuma. Lakini hata hivyo aliwaambia bakini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja baada ya kuwa wamefundishwa. Na ndio maana mojawapo kati ya kazi za Roho Mtakatifu, Yesu anawaambia huyu atakapokuja atawakumbusha yote niliyowafundisha. Unaona? Kwa hiyo aliwafundisha kwanza. Kwa hiyo mimi Mungu aliponiita nikaenda chuoni kusoma Nairobi mwaka 95, ambao wengi wenu hapa mlikuwa hamjazaliwa. Vijana wa Gen Z nyinyi wa 2095 hamkuwepo. Nilipokuwa chuoni nilikutana na watu wengi sana, lakini mmoja wachache sana wakawa marafiki zangu na ambao tumeendelea kuwasiliana hata baada ya miaka 30. Unajua kutoka 95 mpaka leo ni miaka mingapi? 30. Tulikutana tukiwa vijana. Jana amekuja tukaangaliana tukasema ujana uko ndani lakini huku nje tayari magharibi imeanza kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikutana naye miaka 30 iliyopita, lakini leo amenikumbusha kwa sababu nilisahau. Katikati hapa tena tulikutana wakati yeye amekwenda kuchukua masters, alitangulia na mimi nimemkuta temu ya mwisho anamaliza, akaniacha hapo. Unaona? Kwa hiyo huyu ni mchungaji wa kanisa la Kenya Assemblies of God. Kama sisi huku Tanzania Assemblies of God, Kenya inaitwa Kenya Assemblies of God. Sisi ni TAG, wao ni KAG. Na ndio maana hata nilipoenda Nairobi tulisoma kwenye chuo chao East Africa School of Theology, ambacho sasa chaitwa KAGE, Kenya Assemblies of God Education University, something like that. Unaona? Kwa hiyo yeye pia ni askofu wa jimbo la Busia. Busia iko mpakani mwa Kenya na Uganda, lakini pia wana ziwa Victoria, kwa hiyo wanakula samaki wale ambao watu wa Musoma, watu wa Mwanza kwenye ziwa Victoria, ni mtu wa Busia. Lakini asili yao huko nyuma sana walikuwa ni Wahehe walio move kwenda huko. Sisi Wahehe tumefika mpaka Kenya. Lakini wamepoteza lugha. Sasa sijui wanaongea Kijaluo. So wameenda kwenye eneo la Wajaluo. Sasa imempendeza Mungu Aje Zanzibar. Ametuhudumia asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza, tumebarikiwa sana. Na mimi nakuhakikishia mchana huu utabarikiwa sana. Jamani, amina. Ni heshima yangu sasa nimwalike Baba Askofu, Askofu George Omondi. Anapokuja tumpigie Mungu makofi mengi, all the way from Busia, Kenya. Kwa hiyo tafadhali karibu sana Baba Askofu, utuletee maneno ya Mungu.
Bless you, my brother. I'm really humble. Really humble. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa huko kwetu ya kwamba kilipotoka Tanzania kikaanza safari ya kwenda Kenya, kilianza kugonjeka. Kikafika Uganda, kikawa hali mbaya. Kwa hivyo ni kile cha Kenya, sio cha Tanzania. Kiswahili ni cha Kenya. Bwana Yesu atukuzwe. Bishop Kaganga, I really feel honored and humble to have the privilege to preach here. I should say it's a privilege. Thank you for welcoming me, and thank you for giving me this opportunity to preach here this afternoon or this morning. Kwa majina kama alivyosema ni George Omondi Adeti. Mimi ni mchanganyiko wa makabila mawili, mama Mjaluo, baba ni Mhehe. Tulisoma naye when we were undergraduate students, na pia tukasoma naye tukiwa postgraduate students, tukakutana muda mfupi. Na mimi ni mwalimu, lakini Mungu aliposema niache nikaacha. Mimi na mke wangu tulikuwa sote ni walimu, lakini sasa mama naye bado anaendelea, lakini atastaafu mwaka huu. Kama alivyosema, mimi ni baba wa watoto watatu. Hatukai pamoja, kila mtu anakaa kwake. Mimi nachunga kanisa Busia, mama ni mwalimu mkuu kwa shule iliyoko Bonde la Ufa. Kijana mkubwa anafanya kazi Eldoret, msichana anafanya kazi Nairobi, kijana mdogo last born kitinda mimba anafanya kazi Bungoma. Lakini walituma salamu, walijua leo nitakuwa na hudumu hapa Zanzibar, wakaniambia nilete salamu. Nataka kufundisha ama kuhubiri kuhusu tabia nzuri ya maombi. Tabia nzuri ya maombi. My message niliandika katika Kiingereza, the peak of the habit. Which habit? The habit of praying. Nilisema mimi si Mswahili mzuri sana. I want to believe ya kwamba habit ni tabia. Sawa sawa. Habit nataka kuamini ya kwamba ni tabia. Tabia nzuri ya maombi. Bwana Yesu atukuzwe. I want to give this illustration. Nataka kupatiana mfano huu. Kama wewe ni mwanamke ambao umeolewa, hebu nyanyua mkono juu nikuone. I want to tell you something. Umeolewa, una mume. Kuna kipindi ambacho wanaume walienda kwa mtu anaitwa chief, wakanungunika sana wakisema wake wao wanawasumbua. Basi yule chief alikuwa mtu mwenye hekima sana. Akasema, nataka kila mwanaume ambaye anasumbuliwa na mkewe aje ajiandikishe hapa. Wanaume wakaenda wakajiandikisha, wakajiandikisha, wakajiandikisha. Akasema basi siku fulani tutakuwa na mnada, wanawake wanauzwa. Huyo wako ambaye amekuchosha mlete kwa sokoni uuze. Sasa kulikuwa na mama mmoja muombezi zaidi, anaomba kweli kweli.
Na kilichokuwa kimemchosha mumewe yalikuwa hayo maombi. Mume anasema, huyu anaomba sana, mimi sitaki mke anayeombaomba ovyo ovyo. Anaomba sana huyu. Tabia yake mbaya ambayo sipendi ni hiyo tabia ya maombi. Basi ilifika siku ya wanaume kwenda kuuza wanawake. Huyu baba aliambia mkewe, tunatangulia sokoni na wa kwanza atakaye kuja akununue wewe. Walirauka kabisa asubuhi na mapema. Wangali wako njiani wanaelekea sokoni mahali pa mnada auze mkewe, akatokea mume wa kwanza, mwanamume wa kwanza. Akasema, baba simama kidogo, nakuuliza huyu unapeleka wapi? Napeleka sokoni niuze. Ngapi? Akasema kiasi chake ambacho anakitaka. Yule akasema nitakupa mara tatu maradufu. Mara tatu maradufu. Akasema mara tatu maradufu. Wakisonga kidogo akatokea mwingine tena. Akasema nataka nimnunue huyu. Huyu unauza? Nataka nimnunue huyu. Kiasi gani unauza? Akasema nilikuwa nauza kiasi fulani, lakini amekuja mwingine akasema atanipa mara tatu hicho kiasi. Huyu akasema nakupa mara sita hicho kiasi. Tumbo ikaanza kuchemka. Mwanamume tumbo inaanza kuchemka. Akasema mke wangu, naenda kujisaidia kidogo. Wakati ameenda kujisaidia kidogo, akirudi anaona kila mwanamume, mwingine ameshika nguo, mwingine ameshika skati, mwingine ameshika huku, mwingine ameshika nywele, anasema wangu mimi, huyu anasema wangu mimi, na huyu anasema wangu mimi, na huyu anasema wangu mimi, na huyu anamtaka huyu. Hey! Yaani ni nini kinachoendelea? Yule mwanamume akapiga magoti chini akasema, mama, panda kwa mgongo. Yule mama akasema lazima niuzwe leo. Akasema huuzwi leo. Mimi nilikuwa najaribu tu nione kama kweli utanunuliwa. Panda kwa mgongo. Sasa mwanaume ameweka mkewe kwa mgongo na wanaume wote kwa sokoni wanafata. This is the meaning of the illustration I'm trying to give you this morning. Woman, prayer will give you value. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yatakupa
Thamani.
thamani. Prayer will give you value, woman.
Maombi yatakupa thamani.
Lady, pray. Maombi yataongeza thamani. Wanaume wataanza kutamani. Hautauzwa, utarudishwa nyumbani na utapendwa zaidi na mambo yatakuwa mazuri. Siri ni hii, wapendwa, tunaweka value kwa nguo. Hizo nguo ukienda Nairobi utazipata. Hizo nguo ukienda Mombasa utazipata, ukienda Dar utazipata. That hairstyle is not unique. Bwana Yesu asifiwe sana. That hairstyle does not make you a very special person. Hizo vitu ziko kwa duka, yeyote anaweza kununua. But I want to tell you
Lakini nataka nikwambie,
ya kwamba, oh, okay, sawa sawa. Niendelee kwa Kiingereza ama niendelee?
yes.
Yeah, I want to tell you there is something that will add your value. There is,
Nataka nikwambie kile kitaongeza thamani yako.
amen. There is something that will give you that special value. Something very special will be developed in you. Something very special will imagine you that every man who looks at you will say, this is the most special woman.
Nataka nikwambie kuna kitu kitakupa thamani, kila atakaye kuangalia atasema huyu ni wa thamani.
Amen. Every woman.
Kila mwanamke.
In the morning I cracked a joke in this place.
Kuna mahali nilikuwa natania.
The brightest man in my family is my firstborn son.
Yeye mtu wa kwanza ambaye anataniana naye ni kijana wake wa kwanza.
I cracked a joke and I said, I'll bring my son along with me next time I'll be coming to Zanzibar so that my son can get a beautiful lady from Zanzibar.
Anasema anatamani siku moja kijana wake aye naye huku ili apate msichana mzuri kutoka Zanzibar.
But I said that beautiful lady must have two qualities. One, she must have this, and two, she must have a heart that is full of the Spirit of God.
Lakini sikilizeni sifa sasa, vigezo na masharti vizingatiwe. Kwanza lazima awe hapa mzuri kichwani, alafu hapa moyoni.
Two qualities. Praise the Lord.
Mambo mawili hayo.
Now, let us read the gospel according to St. Luke, chapter 18, verse 1.
Hebu tusome Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka 18:1, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Inawapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa.
Amen.
Pray
Amen. Maombi.
relentlessly, without ceasing, without stopping.
Yaani anasema ombeni bila kukoma, bila kusimama.
Amen. Let's again turn to 1 Thessalonians chapter 5, verse 17.
Hebu tusome tena Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza 5:18 yasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
17, 17, 17, 17.
17 mstari wa 17, ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Ombeni bila kukoma.
Amen. Let me tell you one thing that is happening within Pentecostal circles right now, and
Hebu ngoja nikwambie kinaendelea kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste sasa hivi.
it really disappoints me as a Pentecostal preacher.
Na mimi kama Mkristo wa Kipentekoste inanivunja moyo.
The fire that was once in the Pentecostal church is no longer there.
Moto ule wa awali wa Kipentekoste unazidi kupungua.
The miracles that used to be performed in Pentecostal churches are no longer being performed.
Miujiza ile ilikuwa ikitendwa na Wapentekoste inazidi kupungua.
We have become cessationists.
Tumekuwa ni watu wa majira na matukio.
We are saying days of miracles are gone.
Tunasema miujiza ni kama imeenda.
Days of fire in the church are gone.
Zile siku za moto zimeenda.
Fire is brought to the church
Moto uliletwa kanisani,
by men and women
uliletwa na wanaume na wanawake,
who have specialized in something called kneeology.
wale ambao wamebobea katika elimu ya magoti.
Prayer makes the impossible possible.
Unajua maombi yanafanyaga vitu visivyowezekana vikawezekana.
Amen.
Amen.
There is nothing I want to tell you that cannot be changed by prayers.
Ngoja niwaambieni, hakuna kisichowezekana kupitia maombi.
Everything our Lord did, he did because he knew how to pray.
Kila alichokifanya Bwana Yesu alikifanya kwa sababu alijua kuomba.
Everything Apostle Paul did, he did because he knew how to pray.
Kila alichokifanya Mtume Paulo alikifanya kwa sababu alijua siri ya maombi.
Amen.
Amen.
Let me tell you the victory of success, the secret of success.
Ngoja niwaambie, sikilizeni siri ya mafanikio.
Success belongs to those who have qualified in their prayer closets.
Wale ambao wanafanikiwaga ni wale ambao kwenye siri yao wamejawa maombi.
Amen.
Amen.
God listens to prayers.
Mungu anasikiliza maombi.
God listens to prayers.
Mungu anasikiliza maombi.
If you want God to change anything in your life,
Kama unataka Mungu abadilishe chochote, wewe uwe mjuzi wa maombi.
specialize in prayers.
Sasa
Now, there are 7 things that I want to point out this morning. I want to highlight.
kuna mambo 7 nataka niyaelezee.
1,
Jambo la kwanza,
have a diet of prayers.
hebu maombi yawe kama mpangilio wa chakula.
Daniel chapter 6, verse 10.
Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Daniel,
This great prophet,
Huyu nabii mkuu
Mastered the secret of praying.
Yeye alibobea katika maombi.
Amen.
Amen.
3 times in a day,
Kila siku mara tatu
Daniel would lock himself in a prayer closet and seek the face of the living God.
Daniel akajifungia katika na kuutafuta uso wa Bwana.
He wanted to change things.
Alitamani abadilishe vitu.
They were in exile
Walikuwa uhamishoni kule Babeli
in Babylon, then later on to Medo-Persia.
na baadaye hii Uajemi,
And they were crying for their liberation. They were crying for their release from the bondage of slavery.
na walikuwa wanaomba waachiliwe kutoka utumwani.
He prayed 3 times in a day.
Akaomba mara tatu kwa siku.
Some of you take breakfast in the morning without praying.
Najua wengine asubuhi mmekunywa chai, mchana lazima mtakula chakula cha mchana, na jioni mtakula, unakula chakula cha jioni,
You take lunch, you don't pray. You take supper, you retire to bed without praying.
na lakini mtaenda kulala bila kuomba. Umekula mara tatu, maombi zero.
You eat in the morning, you don't pray.
Asubuhi ulikula ukuomba,
Noontime you eat, you don't pray.
mchana ukala hujaomba, na jioni unafanya vile vile na uombi.
In the evening you do the same and you don't pray. You sometimes retire to bed before praying.
Na wakati mwingine mnaenda kulala bila maombi,
You still call yourself a Christian.
na bado unajiita Mkristo.
A Christian who can't pray is an empty vessel without substance, without content.
Unajua Mkristo ambaye haombi ni kama chombo ambacho ndani yake hakina kitu, yani hakuna kitu ndani ya hicho chombo, chombo tupu.
And that's why we are disturbed by demons.
Na unajua hata mashetani haiwezi kusumbuka.
They have made your bed a playground.
Yaani wanaweza wakacheza mapepo yakafikia mahali anacheza mpaka kwenye ukumbi wako.
They share the bed with you.
Ukifanya mchezo watalala na wewe.
There is nothing you don't share with them
Kwa sababu yani hakuna ambacho ni tofauti na wao.
because you are not prayerful.
Kwa sababu si muombaji.
Develop a habit of praying.
Kwa hiyo nakusihi, tengeneza uzoefu, tabia ya maombi.
Make a habit of praying every day.
Endeleza tabia ya maombi kila siku.
Begin your day by praying in the morning.
Anza siku kwa maombi.
Before you go for lunch, look for a place where you can pray.
Hata kabla ya chakula cha mchana tafuta muda wa kuomba.
In the evening, before you leave your office, kneel down and pray.
Kabla hujaondoka ofisini omba.
Things will change.
Utashangaa kuna vitu vitabadilika.
God listens to prayers.
Mungu anasikiliza waombaji.
He says that in 2 Chronicles chapter 7 verse 14, when Solomon was dedicating the temple, he said, anybody that will enter this place and pray from here, I will see him and I will hear him and I will answer his prayers.
Wakati analiweka wakfu hekalu, Solomon alisema maneno haya, kila atakayeomba hapa kwenye hekalu hili, Mungu akaahidi, anasema nitasikia na nitajibu maombi.
2, I want to talk about the best time for praying.
Lakini jambo la pili, andika, ni muda mzuri wa maombi.
Oh, you know, I could not pray because I was so busy in my office. You could not even spare 10 minutes to talk to the Lord. You were so busy.
Na unajua kuna watu watakwambia mimi nina shughuli nyingi sana za kiofisi, za kibiashara, kiasi kwamba hawezi kutenga hata dakika 10 za maombi.
You know, Pastor, I could not pray because I was in a salon. So,
Unajua mchungaji, mimi sikuomba kwa sababu nilikuwa saluni,
somebody was plaiting my hair.
kuna mtu alikuwa ananitengeneza nywele.
Those are the many excuses we have.
Hao ndio Wakristo tulionao sasa.
The many lame excuses that Christians have.
Yaani kuna sababu nyingi ambazo Wakristo wanazo.
Turn to Acts of Apostles chapter 16 verse 25.
Hebu fungua pamoja na mimi, which book?
Acts of Apostles chapter 16 verse 25.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 25. Matendo ya Mitume 16:25 inasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Walikuwa wakiimba na wanamuomba Mwenyezi Mungu odd hours of the night. And I want to tell you, they were doing that and they are chained.
Nataka nikwambie, walikuwa wanaomba, walikuwa wamefungwa
They are chained and they are bleeding.
na wanatokwa na damu,
And on a very hard floor.
Lakini walikuwa hawakuwa kwenye sakafu nzuri kama hii.
But they found it convenient to pray.
Lakini bado walisema hapa hapa maombi yataomba.
They found it convenient to tell God something.
Wakaona hapa hapa tutamweleza Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, it wasn't convenient. I was in a bus. You are in a bus, pray.
Unajua mtu mwingine anasema mimi sikuomba nilikuwa nasafiri. Sikiliza, hata kwenye basi omba.
You are in a hostel, pray.
Omba hata kwenye hostel.
You are in a hotel, pray.
Hata hotelini omba.
You are along the way moving home, pray.
Uko peke yako unatembea, omba.
There is no convenient time for praying. Pray anytime you feel like praying.
Yaani maombi hakuna muda maalum, omba kila saa.
Pray anytime you so feel like praying.
Omba kila saa.
Be along the road, kneel down and tell God, Father.
Uko barabarani, piga magoti, omba.
Amen.
Amen.
I gave you an illustration of what women can do if they know how to pray.
Unajua nimekupa mfano wa yule mwanamke ambaye ni mwombaji.
When I was in A level,
Alipokuwa miaka 11, alipokuwa anasoma A level form 5 na form 6,
after O level, form 5, form 6, after O level,
baada ya kumaliza ile O level.
my maternal grandfather who was mentoring me passed on. He went to be with the Lord.
Babu yake ambaye alikuwa ndio anamlea akaenda akafariki.
During those days,
Unajua siku zile
young people of my age used to enjoy music.
wakati huo ujana tulikuwa tunafurahia muziki.
And music goes along with beautiful girls.
Na unajua kule kwenye muziki, kwenye disco, na wadada wazuri wapo kule.
And for my case, I was enjoying music. I was enjoying moving around with young, beautiful ladies, and I stretched it to smoking.
Unajua akaanza kwenda kwenye disco, baadaye akaenda kwa wadada, akaendelea akaanza kuvuta.
At one point in A-level, I left school to become a DJ.
Kwa hiyo baadaye alipofikia mahali fulani hakumaliza shule vizuri, akaacha ili akawe DJ.
At college, that is in the university,
Unajua hapo ni university.
I became very rough and reckless.
Baadaye akawa mtu ovyo na mwenye fujo sana, sikujali chochote.
I never cared about anything. By God's grace, I graduated.
Lakini kwa neema ya Mungu aliendelea kuwa DJ huko anasoma na akamaliza shule, akawa mwalimu.
I became a teacher, but a very funny teacher.
Lakini huyo mwalimu wa ajabu sana.
I used to dress the way I want.
Yaani ungeona nilivyokuwa navaa,
I would go to school anytime I feel like.
yaani naendaga shuleni wakati nataka na situnzi muda.
I never used to keep time. I was a fighter, fighting almost everyone.
Nilikuwa ninapigana na karibu kila mtu.
And it's like I had wrecked my life.
Kwa hiyo ni kama vile niliharibu maisha yangu,
Before that, I was a very great friend of my father.
lakini nilikuwa rafiki mkubwa wa baba kabla ya havu.
Before that, I was a great friend of my dad.
Kabla ya hizo tabia alikuwa rafiki mkubwa wa baba.
Then because of my behavior, things fell apart.
Lakini kutokana na tabia zangu mambo yakaharibika.
Mama,
Mama,
let me tell you a secret.
ngoja niwaambie ni siri.
Your son can be prodigal the way I was prodigal.
Unajua mtoto wako anaweza akapotea kama yule mwana mpotevu.
But my mama never gave up on me.
Lakini unajua mama yangu hakukata tamaa.
I would sometimes arrive home mid-hours of the night.
Wakati mwingine nirudi usiku wa manane, lakini mama anamkuta analia, anaomba.
My mother is crying. My mother is praying. My mother would come out of the house to embrace me and tell me, Sammy, you are still my son.
Mama angetoka nje ya nyumba, angenikumbatia na angeniambia, wewe bado ni mwanangu.
You are a drunkard, but still my son.
Ninajua wewe ni mlevi lakini ni mwanangu.
You are reckless, but still my son.
Wewe ni mgomvi lakini bado ni mwanangu.
You've lost direction, but still my son.
Umepoteza mwelekeo lakini bado ni mwanangu.
Let me tell you, one night
Ngoja niwaambie, siku moja usiku wakiwa kule kwenye ukumbi wa disco, nikashawishiwa kwa sababu ya maombi ya mama.
in a disco hall, I was convicted because of my mother's prayers. That night, I was in a disco hall, but my mom was down on her knees, and my mother was pulling me from hellfire.
Usiku ule alikuwa kwenye ukumbi wa disco, mama alikuwa magotini akiomba. Mama alikuwa ananitoa kwenye moto,
She was pulling me from hellfire.
ananivuta kutoka kwenye moto,
And she succeeded because she was a woman of prayer.
na akafanikiwa kwa sababu alikuwa mwanamke wa maombi.
I arrived home the next day in the morning
Na alirudi nyumbani Jumapili, siku yake ya pili, nikilia.
crying. And And I told Mama,
Na nikamwambia mama,
it is over.
imeisha.
It is over, Ma.
Imeisha hiyo mama.
I have given my life to Jesus.
Nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu.
I found her cooking.
Nikamkuta anapika.
She couldn't continue.
Hakuendelea.
She held my hand, pulled me to the sitting room.
Akanishika mkono, akanipeleka kwenye chumba cha mapumziko.
She sat down on the floor and told me, son, sit on my thighs.
Akakaa chini. Akaniambia mwanangu, akamwambia kaa kwenye magoti yangu.
She closed her eyes and began praying.
Akafunika macho yake na akaendelea kuomba na akaanza kulia, na mimi nikawa ninalia,
And I began crying. I was weeping. Hot tears were rolling from my eyes.
machozi yalikuwa yanatiririka.
And she said, Jesus, you are faithful.
Na akasema, Yesu wewe ni mwaminifu.
Today, I have recovered my son.
Leo mwanangu nimempata.
She was dead, but today, she's alive again.
Alikuwa amekufa, lakini leo amefufuka tena.
That is what my mother's prayers did.
Hayo ndiyo maombi ya mama yalicho.
There is nothing impossible.
Hakuna lisilowezekana.
When my colleagues at school heard I had given my life to Jesus,
Rafiki zangu shuleni waliposikia nimeokoka, wakawa na mashaka.
they doubted. Teachers doubted.
Wakawa na mashaka.
Students doubted.
Wanafunzi wakawa na mashaka.
5 years down the line, I was preaching the gospel.
Miaka 5 nilikuwa ninahubiri Injili.
10 years down the line, I resigned from teaching.
Miaka 10 nikaacha kufundisha.
And today, I am an evangelist because of my mother's prayers.
Na leo ni mwinjilisti kwa sababu ya mama, kwa ajili ya maombi ya mama.
Because of my mother's prayers. Mama,
Mama,
that girl could be a drug addict today.
nisikilizeni akina mama, inawezekana una mtoto ni mlevi wa madawa ya kulevya.
That young man could be a drug addict today the way I was.
Inawezekana leo ametoka nyumbani kijana wako.
Mama, don't give up.
Mama, usikate tamaa.
Mama, don't give up.
Nasema mama, usikate tamaa.
Mama, don't give up.
Mama, usikate tamaa.
Jesus came to save the lost.
Yesu amekuja kuokoa waliopotea.
Continue praying for that girl.
Endelea kumwombea huyo binti.
Continue praying for that boy.
Endelea kumwombea huyo kijana.
Continue praying for your husband.
Endelea kumwombea mume wako.
Soon and very soon.
Hivi karibuni, hivi karibuni mambo yatabadilika.
Soon and very soon. Things are going to change. Things are going to change.
Mambo yatabadilika.
No sinner.
Leo
No sinner is at the bottom of the pit, where the hand of the Lord cannot reach him and pull him out of the pit.
na hakuna utaona tena, hata kama yuko chini ya shimo, hakuna mahali mkono wa Mungu hauwezi kufika na kumuinua na kumuokoa.
That young man is a drug addict today.
Na huyo kijana
That young man is a drug addict today.
ni mlevi wa madawa ya kulevya leo.
Your husband is alcoholic.
Inawezekana mume wako ni mlevi.
He has made you a punching bag.
Inawezekana amekugeuza wewe ni lile panchi la kupiga.
Every time he comes home, you are ready for persecution.
Anaporudi nyumbani, yani unatarajia mateso.
I want to tell you, God has the power.
Nataka nikwambie, Mungu ana nguvu.
The power to convict that terrorist.
Nguvu ya kumshawishi huyo gaidi.
The power to convict that terrorist.
Yule gaidi Mungu anaweza kumshawishi, ndio.
Yes. They said, he is too rough for life.
Nasema inawezekana. Na yeye anaweza.
He will never marry.
Hatashindwa.
They said, George is too rough. George is too rough.
Pengine unasema wewe humjui tu.
George is too rough. He will never marry.
Unajua inawezekana jamaa ni mkorofi sana kiasi kwamba unajuta kwa nini niliolewa naye.
My mama kept praying.
Mama yake akaendelea kuomba.
He said he will marry. She said, my son will marry.
Akasema kijana wangu ataoa.
What can't prayers change?
Unajua maombi yanaweza akabadilisha.
What can't prayers change?
Maombi ni kitu gani isichoweza kubadilisha?
What can't prayers change?
Maombi ni kitu gani?
Prayer makes the impossible possible.
Maombi hufanya yasiyowezekana yakawezekana.
The Bible says there is nothing too hard for our God.
Hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu wetu.
And all those things that are impossible with men are very possible with God.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Guess what happened odd hours of the night when Paul and Silas began praying in prison?
Unajua usiku ule Paulo na Sila wakaanza kuomba, unajua kilitokea nini?
Guess what happened?
Naomba ufikiri kilitokea nini?
God caused an earthquake.
Mungu akasababisha tetemeko.
The power of the Holy Spirit broke those chains.
Nguvu za Roho Mtakatifu zikakata ile minyororo.
And every prisoner found himself loose
Na kila mfungwa akafunguliwa kwa sababu ya watu wawili walikuwa wanaomba.
because two men were praying. Two prayer warriors were praying.
Unajua mashujaa wawili wa maombi.
Men who knew the importance and significance of praying were praying.
Na unajua hawakujua umuhimu wa maombi wale wengine.
Mama, begin praying today.
Mama, anza kuomba leo.
And very soon,
Na ghafla moja
you will see some coming to you secretly
utaona wengine wanakuja kwako kwa siri wakikuuliza umefanya nini?
to ask you, what did you do? How comes
Imetokeaje?
your son has changed?
Kijana wako amebadilika.
How comes this man no longer takes beer the way he used to take beer excessively?
Inatokeaje huyu baba sasa hivi amepunguza hata kunywa bia?
Amen.
Amen.
Let me tell you, every time we go down on our knees
Ngoja nikwambie, kila tunapokwenda kwenye magoti
and we call a name that is above all names,
na kuliitia jina lilipitalo majina yote,
the name that created the heavens and the earth,
jina lililoandikwa kwenye vitabu vya Mungu, hilo jina lina nguvu.
that name has power. That name has power.
Hilo jina lina nguvu.
That name has power.
Hilo jina lina nguvu.
It will change things.
Linaweza kubadilisha vitu.
It released Paul and Silas from prison.
Ikamfungua Paulo na Sila gerezani,
It shut
na lina nguvu.
mouths of hungry lions.
Unajua Danieli kwenye tundu la simba,
I want to tell you,
nataka nikwambie,
you can be dropped in a fire furnace like Shadrach, Meshach, and Abednego.
unaweza ukatupwa kwenye tanuru la moto kama Shadrach, Meshach na Abednego.
You could be here and perhaps you are in a fire furnace like Shadrach, Meshach, and Abednego.
Na unajua kuna wengine wako hapa lakini wako kwenye tanuru la moto tayari.
Let me tell you, there is something God can do.
Nataka nikwambie, kuna kitu Mungu atafanya.
There is something God can do.
Kuna kitu Mungu anaweza akafanya.
Men who know their God.
Na unajua Mungu wetu, watajua Mungu wako.
Men who know their God. Men who know their God.
Watamjua Mungu wako.
Men who know their God will do great exploits.
Watamjua Mungu wako. Atafanya mambo makubwa.
Will do great exploits.
Atafanya mambo makubwa.
Because Shadrach, Meshach, and Abednego were men of prayer, sir.
Mbele ya Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanaume wa maombi.
They conquered Nebuchadnezzar,
Unamjua Nebukadneza,
the king of kings, the emperor of emperors,
mfalme wa wafalme. Yeye alikuwa mtawala wa watawala.
ruling the whole earth.
Alikuwa akitawala dunia yote wakati ule.
King Nebuchadnezzar, he rises from his chair to say, did we drop three men inside there?
Mfalme Nebukadneza akainuka kwenye kiti chake akasema, jamani, hatujawatupa watu watatu?
Am I not seeing a fourth person in the fire furnace?
Mbona ninaona kuna mtu mwingine wa nne?
From today I decree and declare, no any other God in this land.
Ninatangaza kuanzia leo, hakuna Mungu mwingine katika nchi hii.
We have Nebuchadnezzar in Zanzibar.
Tunao akina Nebukadneza Zanzibar, lakini kwa njia ya magoti, kwa njia ya magoti, magoti, tunaweza tukasimamisha mateso yao.
But on our knees, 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 we can stop their persecution. Let us not fear.
Tusiogope, usiogope.
Let us not fear. Nebuchadnezzar are in Zanzibar.
Nebukadneza wa Zanzibar,
Nebuchadnezzar are in Zanzibar.
akina Nebukadneza wa Zanzibar, ninakwambia
I'm telling you, what can't God do
kile ambacho Mungu alifanya
when prayer warriors are down on their knees?
pale mashujaa wakiomba,
Do not doubt.
usiogope.
Our God is living.
Mungu wetu anaishi.
Habakkuk prays in chapter 3 of Habakkuk.
Unajua kitabu cha Habakuki sura ya 3,
And he says, God, things you did in the past,
na Mungu na Habakuki anasema mambo uliyoyafanya awali, mambo uliyoyafanya wakati wa nyuma, hebu rudia tena, yatende tena katika majira yetu.
things you did in the past, may you repeat the same in our contemporary time. God did it. God did it that time.
Mungu wa wakati ule anaweza akafanya sasa.
God can do it now. His power, his power, his power has never reduced.
Nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake hazijapungua.
Let me shock you.
Ngoja niwashtue.
God has already written a check
Mungu tayari ameandika cheki
and he has signed it.
na ameshaisaini.
You are the one delaying.
Ni wewe tu kuamini.
You are the one delaying. God has already signed.
Yaani Mungu ameshasaini cheki na jina lako, ni wewe ndiye unayechelewa.
God has already signed your check. That job is yours. That job is yours.
Lile
Job, kazi hiyo ni yako.
hiyo kazi ni yako.
You are the one delaying.
Yaani unayechelewesha ni wewe.
Let me tell you.
Ngoja niwaambie.
There was a baby boy hidden in Hannah's womb.
Kulikuwa kuna mtoto ambaye alikuwa kwenye tumbo la Hana.
And it took long
Ilichukua muda
before Anna went to the house of the Lord to get the baby.
mpaka Hana alipokwenda nyumbani mwa Bwana akabeba mtoto wake.
She used to turn to the husband
Alikuwa anamgeukia mume wake
and tell Elkanah, my husband, I know you love me, but I need a son from you.
na anamwambia, Elkana, mambo vipi, mbona mtoto sina?
And Elkanah would say, my wife, sincerely, from the bottom of my heart, I really love you.
Na Elkana alimwambia, mke wangu, mimi nakupenda sana,
But that one is beyond my powers.
lakini hilo ndugu yangu liko nje ya uwezo wangu.
The day she came to her senses,
Lakini siku moja ufahamu ukamjia, akaenda kuomba,
and she went to pray. And she said, God, my Father, nothing less than a son, nothing less than a priest,
akamwambia Mungu, baba yangu, hakuna kilichobakia, hakuna mwili,
nothing less than a son, nothing less than a priest.
hakuna osana, hata nabii hafai.
She became the mother of Samuel.
Unajua siku ile ile akawa mama wa Samueli.
The check had already been signed.
Unajua cheki ilishaandikwa siku nyingi.
It took time before the check was deposited.
Unajua inachukuaga muda kati ya cheki kuandikwa na kupelekwa benki.
It is a miracle and answered prayers
Unajua ni muujiza. Mungu anajibu maombi.
that today I'm preaching in Zanzibar International Christian Center.
Hata kwangu ni muujiza, leo ninahubiri hapa ZICC.
Not every Harry and Dick is invited to come and preach here.
Sio kila mhubiri amealikwa hapa.
I prayed.
Nimeomba ndugu.
Amen.
Amen.
I told God, I want to go and preach in Zanzibar.
Nikasema Mungu na mimi nipeleke Zanzibar.
Amen.
Amen.
And God answered.
Mungu anajibu.
And God heard.
Mungu anajibu.
So many were telling me, why can't we accompany you, Bishop, to Zanzibar?
Ninamwambia siku moja mchungaji, nitakuja Zanzibar.
So many were telling me, Bishop, why can't we accompany you to Zanzibar?
Unajua rafiki zake waliposikia anakuja wakasema, kwa nini tusiende wote Zanzibar?
I told them we can't go together because when I was praying, you are not praying.
Nikamwambia hivi, hatuwezi kwenda pamoja. Nilipokuwa ninaomba hamkuomba pamoja na mimi.
The success of every Christian, the success
Unajua mafanikio ya kila Mkristo
is measured by the depth of her or his prayers. The depth, the depth, the depth, the depth, the depth of your prayers.
inapimwa na kina cha maombi yake. Kina cha maombi.
The depth of your prayers.
Kina cha maombi yako.
The persistence, the persistence, the persistence, the persistence.
Ile kung'ang'ana, kung'ang'ana, kung'ang'ana.
Ooh. Lord, I pray.
Nisikilize.
Lord, I pray.
Kwa maombi.
Lord, I pray that your spirit may teach us how to pray.
Mungu, ninaomba Roho atufundishe namna ya kuomba.
Amen.
Amen.
We don't need featherweight prayers.
Unajua
Featherweight prayers, featherweight.
hatuhitaji maombi mepesi.
We need pressed, solid prayers.
Tunataka tuombe mambo yale magumu makubwa.
Prayers that will leave Lucifer and his cohort of demons shaking.
Yaani maombi ambayo hata Lucifer na mapepo yakisikia lazima yatikisike.
Listen to me.
Nisikilize.
Demons know prayer warriors.
Sorry.
Demons know prayer warriors. They know.
Mapepo yanawajua mashujaa wa maombi.
Wanatambua kabisa. They know prayer warriors.
Wanawajua waombaji.
They said in Acts of Apostles chapter 19, Jesus we know.
Wanasema katika Matendo ya Mitume sura 19, Yesu tunamjua.
Him who said in Luke chapter 18 verse 1, pray and don't despair, don't give up.
Luka 18:1 tumesoma, inasema ombeni bila kukoma.
And they said, Paul we also know.
Mapepo yakawa anamwambia yule jamaa, Paulo pia tunamjua.
Paul we also know.
Paulo pia tunamjua.
Him who said in 1 Thessalonians chapter 5 verse 17,
Tumesoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18.
that pray and don't give up. No.
Ombeni na msikate tamaa.
Those two demons knew them.
Hao watu wawili mapepo yaliwajua.
They didn't know the sons of Sceva
Hawakuwajua watoto wa Skewa kwa sababu hawakuwa waombaji.
because they were not prayer warriors. My dear friend,
Rafiki zangu,
you will mess it because you don't know how to pray.
unajua utasumbuliwa kwa sababu hujui kuomba.
You will be demoted because you don't know how to pray.
Hata unaweza ukashushwa kwa sababu hujui kuomba.
You are delaying your promotion yourself.
Hata ile cheo yako umeishikilia wewe mwenyewe kwa sababu ya maombi.
You are delaying your happiness yourself.
Unachelewesha furaha yako wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
Today in our English service, we read in Matthew chapter 6, verse 8.
Katika ibada ya Kiingereza tulisoma Mathayo 6:18.
And I said in our morning service that this is the tragedy in our Christian walk and life today.
Na nikasema hii ni ajali katika maisha yetu ya Kikristo leo.
Amen.
Amen.
We have lazy Christians who can't pray.
Yaani tuna Wakristo wavivu ambao hawataki kuomba.
The word of God says this: God already knows what you want.
Ukisoma hilo mstari anasema hivi, Mungu anajua unachokihitaji,
But he has given you one condition.
lakini amekupa sharti moja:
Ask.
omba.
Ombeni nanyi mtapewa.
Pray you shall be given, seek you shall find.
Tafuteni nanyi mtapata. Ooh. I can't be your pastor. It's only Kaganga who can be your pastor.
Mimi siwezi kuwa mchungaji wenu, ni Kaganga.
Because sometimes I am extremely
Kwa sababu wakati mwingine,
cruel.
yani kuna wakati nakuwa mkatili.
I don't accommodate nonsense.
Yaani kuna wakati mimi sichukulianage na ujinga.
Listen to me.
Naomba nisikilize.
I'll be teaching here in a seminar.
Nitakuwa ninafundisha kwenye semina hapa na nitakuwa ninawaombea.
And I'll be praying here. And you don't want to come.
Na kama hutaki kuja,
But when demons attack,
lakini mapepo yakikukamata,
Pastor, pray for me. Pastor,
Pastor, niombee, niombee.
Pastor, pray for me.
Hapa, hapa, hapa niombee.
Nonsense. I will not.
Ujinga huo, mimi sikuombei.
I will not. I will not.
Mimi sikuombei.
I will not.
Kimeumana, mimi sikuombei.
Because in the first place, if you were prayerful, those demons would not even have attacked.
Unajua, nisikilizeni, kama kweli wewe ni muombaji, hata hayo mapepo haya ya mgongoni sijui wapi hawezi kukupata.
There are things you need to keep out of your home by praying.
Yaani kuna vitu vingine vinatakiwa viwe nje ya nyumba yako kwa maombi.
Demons hear. Demons hear.
Nisikilizeni, mapepo yanasikia, yanaona na yanatembea
Demons see. Demons move. And they know a home of a prayer warrior.
na yanajua nyumba ya waombaji.
When sent, they will say, not there.
Wengine wanasema pale.
When they are sent, when they are told by their,
Yakitumwa anasema pale hapana.
no, not there, not in that place, fire is burning.
Hapana pale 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 kuna moto unawaka.
Amina. When we say this preacher from Kenya has come and he will be teaching us on how to pray, and he will be praying together with us.
Na nitafundisha namna ya kuomba na tutaomba pamoja.
In fact, let me discourage you, don't come.
Mimi ngoja niwavunje moyo, msije.
Because I will not be teaching about prayers. We shall be praying. We shall be going down. That is the seminar. The seminar will be going down on our...
Mimi nisikilizeni, mimi sijaja kufundisha namna ya kuomba.
On.
Mimi nimekuja hapa tuombe pamoja.
That is the seminar.
Hiyo ndio semina yenyewe.
So, if you don't know how to pray and you don't want to know how to pray, don't come.
Na kama wewe hujui kuomba na hutaki kujua namna ya kuomba, mimi nakushauri usije.
Because for me,
Kwa sababu kwangu mimi jambo lenyewe litakuwa hivi.
this will be the thing. We shall be locking all these doors. Once you are in, going out is impossible.
Yaani kungekuwa na milango, tukiingia tunafunga milango yote, hamna kutoka.
Then we go down on our knees.
Na tukipiga magoti kwenye kuomba,
And we say, God our Father, we are now in your presence, O dear God.
tukisema Baba Mungu wa mbinguni, tuko kwenye uwepo wako,
May you hear us, our Father.
sikia Baba, utuone Baba, tuna matatizo, tuna mahitaji, tuna shida, na tuko mbele zako.
May you see us, our God. We have problems, sir. We have needs, sir. We have requirements, sir. And we are before you today. We want to pray for ourselves.
Tunaomba wenyewe, tunaomba kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya watoto, tunaomba kwa ajili ya serikali,
We want to pray for our spouses. We want to pray for our teachers. We want to pray for our children. We want to pray for our government. We want to pray that you may give us our daily bread.
tunaomba utupe mkate wa kila siku, tuombe utuponye,
We want to pray that you may heal all sicknesses and diseases. You want to pray that you may cover those who are traveling
tunaomba ili uweze kukutana na mahitaji yetu.
for 1 hour.
Yaani hiyo ni lisali moja.
Down on your knees.
Yaani kwenye magoti lisaa hili.
Down on your knees.
Yaani ni lisali moja kwenye magoti.
That is exactly what will make my seminar.
Yaani hiyo semina yetu itakuwa namna hiyo.
We went to the same school.
Unajua tumesoma shule moja.
Listen to me.
Naomba unisikilize.
This is what God intended.
Hiki ndicho ambacho Mungu alikusudia.
He says in Acts of Apostles chapter 1 verse 5.
Anasema katika Matendo ya Mitume sura ile ya
Mtu wasoma. Chapter 1 verse 5.
sura ya kwanza mstari wa 5. Matendo ya Mitume 1:5 inasema hivi. Matendo ya Mitume 1:5 ya kwamba Yohana ali, is it 1 chapter 5?
Yeah, begin 1 chapter 5, 1 chapter 1 verse 5.
Okay, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Then we shall move to verse 8.
That is verse 5.
Now, I'm writing a book.
Sasa yeye anaandika kitabu
And the title of that book is Revitalizing Pentecostalism.
na hicho kitabu kinasema kuamsha Upentekoste.
Revitalizing Pentecostalism.
Kuamsha Upentekoste.
Today, our churches are full of people
Unajua leo makanisa yetu yamejawa na watu
who received John's baptism,
wamepokea ubatizo wa Yohana,
but they have not received Christ's baptism.
lakini hawajapokea ubatizo wa Kristo.
Behold, comes the Son of God,
Huyo anakuja mwana wa Mungu ambaye anaziondoa dhambi za ulimwengu.
who takes away the sin of the world. And I'm unworthy to touch the thorns of his shoes.
Nani awezaye kugushika kiatu chake?
He will baptize you with the
Atawabatiza na
Holy Spirit and fire.
Roho Mtakatifu na moto.
And this one I cannot doubt because I have thoroughly done my research.
Na sina wasiwasi, nimefanya utafiti.
If I began counting,
Nikianza kuhesabu
3/4 of you have received Kaganga's baptism.
robo tatu hapa mmepokea ubatizo ule wa Kaganga,
And 3/4 of you have not received Christ's baptism.
lakini asilimia hiyo 75 au theluthi, I mean, asilimia 75 hamjapokea ubatizo wa Kristo.
You have received Kaganga's baptism.
Mmepokea ule ubatizo wa mzee Kaganga,
And that's what has made you a member of this church.
na ndio maana umekuwa mshirika wa hili kanisa.
In Acts of Apostles chapter 19,
Katika Matendo ya Mitume sura ya 18, Paulo anatokea Athens.
Paul arrives in Ephesus. And he asked them, have you been baptized?
Anawauliza, mmebatizwa?
And they said, yes.
Wakasema ndio, tumepokea ubatizo wa mzee Kaganga.
We received the Kaganga's baptism. Have you received the Holy Spirit?
Mmempokea Roho?
We have not even heard about the Holy Spirit.
Wakasema hatujawahi hata kusikia.
Pentecostal pastors
Unajua wachungaji wa Kipentekoste
have been evangelicalized.
sasa wamekuwa kama wa evangelical, wale wa
Waluteri, Waanglikana, Wakatolika. Our pastors have been evangelicalized.
wameshakuwa evangelical hao waliotajwa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
They say, hi, ubatizo wa maji mengi, come, I will baptize you.
Wanasema njooni kwenye ubatizo wa maji mengi tutawabatiza.
And after that, they don't insist
Na baada ya hapo hawasisitizi
that you should receive the second baptism.
kwamba lazima upokee ubatizo wa pili.
There are some forms I rejected. Recently, we were applying for new credentials.
Hivi karibuni kule kwao kuna fomu zililetwa za kuomba vyeti,
And any pastor who has not taught his people to speak in tongues,
na kila mchungaji ambaye hakuwafundisha watu wake kunena kwa lugha,
I had his form rejected.
yeye sasa ni askofu, akasema hiyo fomu yako sitakupa cheti.
Acts of Apostles chapter 1 verse 8.
Matendo ya Mitume 1:8.
And you will receive power.
Mtapokea nguvu.
And you will receive power.
Mtapokea nguvu.
And you will receive power.
Mtapokea nguvu.
And you will receive power.
Na mtapokea nguvu.
When the Holy Ghost comes upon you.
Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu
And Zanzibar International Christian Center,
na ZICC,
you will become my witnesses in Zanzibar.
mtakuwa mashahidi kule Zanzibar.
You will become my witnesses in Zanzibar.
Mtakuwa mashahidi Zanzibar.
You will receive power.
Na mtapokea nguvu.
I said Nebuchadnezzar are in this land.
Nasema hivi, wapo akina Nebukadneza, wapo hata huku Zanzibar akina Nebukadneza wapo.
Nebuchadnezzar are in this land. They don't need your beauty to surrender.
Hawahitaji wewe usalimu,
They don't need your English to surrender.
hawahitaji Kiingereza chako, wanatafuta kitu ndani yako.
They need something in you. And John says, that that is in me, that that is in me, that that is in me is more powerful than that that is in them.
Na Yohana anasema aliye kile kilicho ndani yangu, kilicho ndani yangu ni mkuu kuliko kilicho nje yangu.
Now,
Sasa
you can be filled by the Holy Spirit anytime
unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu wakati wowote kama utakuwa mwombaji.
if you know how to pray. Our God wants to generously, generously, generously
Mungu anataka kwa ukarimu
fill every Pentecostal
amjaze kila Mpentekoste na nguvu za Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. Amen.
Amen.
God wants to fill you, my daughter.
Mungu anataka kukujaza binti.
God wants to fill you, my son.
Wewe kijana unataka kujazwa,
But there is one condition.
lakini sharti ni moja.
Tarry, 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 tarry in your prayer closet until I send.
Kaeni, kaeni kwenye maombi mpaka nitapomwachilia.
The Holy Spirit is for you.
Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako.
The Holy Spirit is for me.
Yupo kwa ajili yako.
The Holy Spirit is for Pentecostals.
Yuko kwa ajili yako.
And you will enjoy your walk with the Lord.
Na utafurahia kutembea na Bwana.
You will become a real Pentecostal.
Utakuwa Mpentekoste kweli kweli. Saa ngapi?
One time we arranged a mission
Wakati fulani walikuwa na safari ya kimisheni
to a land in Kenya
mahali fulani Kenya.
full of Nebuchadnezzars.
Huko kuna kina Nebukadneza wengi.
Full of Nebuchadnezzars.
Yaani huko walikoenda ilikuwa ni akina Nebukadneza tupu.
Thank God for Bishop Kaganga. When they said
Aliposema
there will be no crusade tomorrow,
hakutakuwa na mkutano,
there will be no crusade.
hakutakuwa na mkutano kesho.
They declared that there will be no crusade.
Wakatangaza kule ulikoenda kwamba hakutakuwa na mkutano.
By then I was still single.
Na wakati alikuwa bado hajaoa.
I didn't have a wife.
Alikuwa hajaoa bado.
I didn't have children.
Wala watoto.
And so I said, my mother will lose only one soul.
Nikasema hivi, kwanza mamangu atapoteza mtoto mmoja tu.
Just one.
Mtoto mmoja tu.
That is me.
Yaani ni yeye.
All who went for that mission
Wote tulienda nao kwenye ule mkutano.
were scared by Nebuchadnezzar.
Wakawa wanawaogopa kina Nebukadneza.
They said there will be no crusade.
Wakasema hakuna mkutano.
Two of us, young men, George and another one called Harrison.
Na kijana,
George and another one called Harrison.
kuna kijana mmoja akiitwa George, yeye na mwingine Harrison.
We said no retreat, no surrender.
Tukasema hakuna kurudi nyuma wala kusalimu amri.
We went to the crusade ground.
Tukaenda kwenye uwanja wa mkutano.
We picked our microphones and we began babbling in tongues.
Tukachukua microphone na tukaanza kunena kwa lugha.
The Holy Spirit was at work.
Roho Mtakatifu akawa kazini
And they moved closer, but they could not get to us.
na wakasogea, lakini wasingeweza kutufikia.
There is power given to witnesses of God, witnesses of Christ.
Kuna nguvu, kuna nguvu kwa mashahidi. Wale washuhudiaji wana nguvu.
My dear brother,
Ndugu yangu,
there is something God wants to do in your life.
kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako.
That promotion can come.
Hiyo cheo itakuja.
You can secure that job.
Hiyo kazi utaitunza.
That business can thrive.
Hiyo biashara itainuka.
Only and only if
Pale tu
you will make a covenant with God.
utatengeneza ahadi na agano na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God is God in fire furnaces.
Mungu anaita tanuru la moto.
God is God in a den of lions.
Anasababisha tundu la simba.
God is God in times of scarcity.
Na wakati wa uhitaji.
God is God in times of need.
Mungu bado anabakia kuwa Mungu hata wakati wa mahitaji.
God is God in times of persecution.
Hata wakati wa mateso anabaki kuwa Mungu.
God is God in times of trouble.
Hata wakati wa shida.
Tanzanians,
Ndugu zangu wa Tanzania,
you really know how to sing.
nyinyi mnajua kuimba jamani.
But I wish you believed.
Lakini ningetamani natamani muamini kile mnachokiimba.
I wish you believed what you sing. I don't know whether this song was sung by a Tanzanian or a Kenyan, but it goes this way.
Kuna wimbo mmoja unaimbwa si ni wa Tanzania wa Kenya, lakini unasema hivi:
Nalo ni jambo lipi hilo.
hilo yeye asilo liweza.
Now, nitajie moja ambalo haliwezi. Just mention one.
Hebu fikiria, nitajie jambo moja ambalo unafikiria kwamba Mungu hawezi.
Ile ambayo unaona Mungu hawezi. Just one.
Moja tu.
There is a spirit I want to deal with.
Kuna roho nataka nishughulike nayo.
The spirit of unbelief.
Roho ya kutokuamini.
Amen.
Amen.
The spirit of doubt.
Roho ya wasiwasi, mashaka.
Oh, Bishop, you know, I don't have the qualifications.
Unajua mchungaji, mimi sina sifa.
Bishop, you know, no one from our family has ever flown and gone abroad.
Unajua kwenye familia yangu hakuna hata aliyewahi kupanda ndege kwenda nje.
Bishop, you know, from our family, no one has ever secured a reasonable job.
Unajua kwenye familia yetu hata mmoja mwenye kazi ya maana hamna.
Bishop, you know, Bishop, you know, Bishop, you know.
Askofu unajua, askofu unajua.
Listen to me, dear good brothers.
Nisikilize ndugu yangu mpendwa.
God knows you.
Mungu anakujua.
God knows you.
Anakujua.
God can solve that problem.
Mungu anaweza kutatua hilo tatizo.
God can solve that problem.
Mungu anaweza kutatua hilo tatizo.
He's a God who moves mountains.
Mungu ambaye anaweza kuhamisha milima.
He's a God who makes the impossible possible.
Mungu awezaye kufanya yasiyowezekana yakawezekana.
There is a song.
Kuna wimbo mwingine,
I don't know whether it was sung by a Tanzanian or a Kenyan.
na tena sijui umeimbwa na Mtanzania au Mkenya,
But she says this.
lakini anasema hivi:
There is one thing she knows.
najua jambo moja.
One thing I know. Jehovah did it all.
Najua jambo moja, Mungu amefanya yote.
And that is how I made it through. I made it through. I made it through.
Wa Nigeria hao.
Is that one a Nigerian or somebody from East Africa? Because sometimes she speaks Swahili.
Okay, inawezekana nani huyo?
She's somebody, Dr. Somebody.
Dr. Ipiana.
Dr. Somebody, she's a lady.
Oh, she's a lady. Dr. Sarah?
Yeah, should be.
Aha.
One thing I know, Jehovah did it all.
Jambo moja anajua, Mungu alifanya yote.
And that is how I made it through. I made it through. I made it through. You can make it through.
Utapita.
You can make it through, my brother.
Utapita ndugu yangu, kwa ajili ya Mungu huyu.
He is God. He's seated on his throne.
Huyu Mungu aketie kwenye kiti.
One day after preaching in a crusade,
Siku moja baada ya kuhubiri mkutano,
I said, I want to pray for somebody who has a special need.
nataka niombee watu wenye mahitaji maalum.
A young girl moved forward.
Kijana mmoja akanijia.
And I asked her, a young girl, I
Binti nikamuuliza una shida gani?
asked her, young girl, what is your special need?
Nikamuuliza binti, shida yako ni nini?
She said, Bishop, I want to acquire a job in America.
Akasema, askofu, nataka nipate kazi Marekani.
I want to acquire a job in America.
Nataka nipate kazi Marekani.
Right now, as I preach, that young girl is in America.
Hivi ninavyozungumza huyo binti yuko Marekani.
Oh, prayers can move mountains.
Niwaambieni, maombi yanaweza yakahamisha mlima.
Prayers can shake things.
Maombi yanaweza yakatikisa vitu.
Press your prayers, press your prayers, press your prayers.
Hebu ng'ang'ana kwenye maombi, sukuma maombi.
Make your prayers solid.
Hebu fanya maombi yale mazito, ombea mambo magumu mazito, sio socks.
Make your prayers solid. Make your prayers solid. Make your prayers solid.
Hebu ombea mambo magumu.
Make your prayers, press your prayers, make them conk, make them solid.
Yaani yawe maombi yale magumu, unahitaji mambo magumu makubwa.
And remain there.
Na using'ang'ana hapo.
Vitu vya Mungu saa zingine vinaonekana vya ujinga sana.
Sometimes things of God may look stupid.
Vinaonekana vya ujinga.
May look so stupid.
But they happen by faith. They happen by faith.
Lakini yanatokea kwa imani.
God will tell you something that looks so stupid.
Unajua Mungu anaweza kukuambia kitu ambacho kikiangalia kinaonekana kama cha kijinga.
Oh, you want to bring the walls of Jericho down?
Unataka kuangusha kuta za Yeriko?
Go around 7 times.
Tembea, zunguka mara 7.
Not talking, not saying anything.
Yaani usiseme lolote, zunguka tu.
And their enemies are saying, this is stupid.
Na maadui walipokuwa wanaangalia wanasema huu ni ujinga.
They are imagining running around this wall will bring this wall down.
Wanafikiri kuzunguka ukuta utaanguka.
But listen to me.
Nisikilize.
When the seventh round came,
Ilipofika mara ya 7, mara ya 7,
when the seventh round came out, oh, they are saying hakuna kitu kitabadilika.
walikuwa wanasema hakuna kinachoweza kubadilika.
Hakuna kitu kitafanyika. Hakuna kitu.
Hakuna kinachotokea.
Hakuna kitu.
Nothing.
Ngojea.
Wait.
Mara ya kwanza hakuna kitu.
Nothing first time.
Mara ya pili hakuna kitu.
Second time, nothing.
Mara ya tatu hakuna kitu.
Third time, nothing.
Mara ya nne hakuna kitu.
Fourth time, nothing.
Mara ya tano hakuna kitu.
Fifth time, nothing.
Mara ya sita hakuna kitu.
Sixth time, nothing.
Mara ya saba.
Seventh time.
Hey!
Yeah.
Mara ya saba.
Seventh time.
Mara ya saba.
Seventh time.
Mara ya saba.
Seventh time.
Kitu gani ulianza kuombea and you have given up?
Umeombea kitu gani mpaka umekata tamaa?
Do you want this leprosy to disappear?
Huo mlima lazima ung'oke.
Do you want this leprosy to disappear? Go dip yourself in River Jordan 7 times.
Mtu mmoja anaambiwa nenda kajizamishe kwenye mto Yordani mara 7.
Then the commander of the army dipped himself 4 times and he said, nothing is changing.
Nenda ukajizamishe mara 4. Hakuna kinachotokea.
And he was told it cannot change.
Na akaambiwa kwamba itabadilika mara ya 7.
It will change the 7th time. It will only change. You will be healed if you humble yourself, dip yourself in this water 7 times.
Utapona ukinyenyekea zama mara 7.
Let the enemy not tell you you are wasting time.
Na adui asikwambie unapoteza muda.
Let the enemy not tell you you are wasting time.
Asikudanganya kwamba unapoteza muda.
It can be your third round.
Inawezekana ni siku ya mara ya 3.
Be persistent.
Wewe endelea.
It can be your fourth round.
Inawezekana ni mara ya 4.
Be persistent.
Wewe ng'ang'ana.
It can be your fifth round.
Inawezekana ni mara ya 5.
Be persistent.
Wewe endelea.
It can be the sixth round.
Inaweza ikawa ni ya 7.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
The second, the seventh round, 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 the seventh round.
Mara ya 7, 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 mara ya 7.
Something is going to happen.
Kuna kitu kitatokea.
Begin praying today.
Hebu anza kuomba sasa.
Begin praying today.
Anza kuomba leo.
Begin praying today.
Anza kuomba leo.
It has been dry.
Itatokea.
It has been dry, very dry for the last 3.5 years.
Inawezekana imekuwa ukame miaka mitatu na nusu.
For the last 3.5 years.
Miaka mitatu na nusu.
For the last 3.5 years.
Miaka mitatu na nusu.
Oh, Pastor, you know, we have tried with my husband.
Unajua mchungaji, unajua. Tumejaribu sana na mume wangu.
Nothing is forthcoming, Pastor.
Hakuna kinachotokea.
Pastor, you know, I have applied several times.
Unajua mchungaji, nimejaribu mara nyingi.
Even where I imagine I qualify, Pastor, nothing has happened.
Hata unajua sina hata sifa. Hakuna kilichotokea.
Pastor, you know, oh, Pastor, I have tried.
Unajua mchungaji, unajua nimejaribu.
Elijah prays.
Elia akaomba, akamwambia kaangalie, kuna kitu chochote?
and says, go check. Is there something forming?
Kuna kitu chochote?
Nothing is forming.
Hakuna kinachotokea.
He prays again.
Akaomba tena, kuna kitu chochote?
Is there something forming? Nothing is forming.
Hakuna kilichotokea.
He prays again. Is there something forming?
Akaomba tena, hakuna kitu chochote?
There is nothing forming.
Hakuna kilichotokea.
He prays again.
Omba tena, kuna kitu chochote?
Is there something forming? There is nothing forming.
Hakuna.
I will continue praying.
Mimi nitaendelea kuomba.
Fifth round.
Mara ya tano, kuna chochote?
Is there something forming? There is nothing forming.
Hakuna.
Sixth round.
Mara ya sita, chochote?
Is there something forming? There is nothing forming.
Hakuna.
Seventh round.
Mara ya saba, yeah.
Rakatabayana. Seketenderebokotoroko sekaterea.
Hallelujah, hallelujah.
God Almighty. God Almighty.
Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo, unafanya sasa, unafanya sasa.
You are now doing it. You are now doing it. This is the seventh round, God.
Hii ni mara ya saba, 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 hii ni mara ya saba.
This is the seventh round, my Father in heaven. This is the seventh round. This is the seventh round. This is the seventh round. God, I'm sweating.
Mungu, ninatoka jasho, magoti yangu, lakini Mungu, Mungu, Mungu nipitishe.
My knees are wobbling. But God, God, see me through. This is my seventh round.
Hii ni mara ya saba.
Go check.
Akamwambia nenda kaangalie.
And he comes back and he says, my Lord, I've checked the horizons.
Kijana anakuja na anasema, Bwana wangu, nimeangalia, ninaona kama kuna kakitu kama mkono wa mwanadamu.
Something is forming like fingers on a human hand. And Elijah says, yes, that is it.
Na Elia akasema, huyo tayari, hiyo tayari, huo ni wakati, hiyo tayari, hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio tayari.
That is it. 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 Pray until something happens.
Yaani omba mpaka kitu kitokee.
May your prayers not abort.
Maombi yako yasikate tamaa.
Simama juu.
Hebu simama kwa miguu yako,
Simama juu.